Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kwa nasi. Waumini zaidi ya 200 wa Kikatoliki kutoka kaunti za Uasin Gishu, Samburu na Baringo wameanza safari ya matembezi kuelekea katika eneo la Namugongo nchini Uganda kwa ajili ya misa ya kuwakumbuka waumini 22 waliouawa chini ya ufalme wa Kabaka Mwanga wa Pili mnamo mwaka wa 1885.
West wasipite.
Niko katika safari hii, safari ya kuhiji kuelekea Namugongo. Tulianza safari tarehe 8 mwezi wa 5 kule Marigat, Baringo County, na sasa tumekuja tukafika kaunti ya Uasin Gishu, yani jimbo letu la Eldoret tarehe 16 na tukaanza safari. So far mpaka wakati huu tumekava karibu kilomita 300. Katika safari hii tunaomba sala kwa ajili ya mtu binafsi, kwa ajili ya kanisa letu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa nzima, hata duniani kote, kwa sababu kuna mambo mengi yanahitaji sala katika nchi hii, katika dunia hii ambao kuna changamoto sana.
Ombi langu kwa waichi wenzangu, tupate kujipa moyo katika hii safari na tuendelee kuombea wenzetu ambaye labda kwa njia zingine wameumia kidogo, na zaidi ya hayo yote tunaombea nchi yetu ya Kenya ili tupate kuishi katika amani na serikali wapate kutuongoza kwa njia ambayo inastahili.
Ile challenge tuko nayo kwa njia ni mvua kidogo, jua, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wote tuko tunaelekea safari yetu ya imani. So far wale tuko naye ni watu 210 tunaelekea safari ya Uganda. Na tunashukuru kwa ajili safari inaendelea vizuri. Pili, tunaombea nchi yetu iweze kuwa na amani, viongozi wetu wanapokuwa waweze kuelewana kila wakati na nchi iweze kutulia.
As we go to Uganda, we remember even when we were coming, as we are going, we are praying for many people. We are praying almost the whole world. We pray for many people as we go, and we thank God. I am getting new experience in this group, and I thank God for it. So when I go back to Kericho, I think niko na kitu ya kwenda kuambia watu huko. Kuichi ni kitu nzuri, utasali, utaombea watu, utajiombea na utajua mengi. Saa ile unatembea kama saa hii, ukifika pale unasikia umechoka kabisa, lakini ninashangaa asubuhi tena uko na nguvu nyingi. So kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Sisi tumetembea pole pole. Hii safari yetu ni ya maombi, si safari ya kazi ingine.